Please. Naomba ujikaze mamangu. Haki ya mtoto itapatikana muda sio mrefu. Unanielewa? Jojo. Najua vile unavyojisikia. Najua maumivu ulionayo. Wote tunajisikia maumivu, lakini wewe mama wa mtoto ndiye unayejisikia maumivu zaidi yetu.
Yes, yeah.
Nakuomba. Naomba nipe muda mchache tufuatilie hili swala. Ukweli utabainika na wabaya watakamatwa, kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa mamangu?
Jolly bestie smiling face with hearts. For Jolly best.
I say, we have God.
Okay.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, na jambo ambalo Watanzania wengi walikuwa wanauliza kwamba mke wa Chief Godlove ni nani, kwa sababu kuanzia tumfahamu huyu jamaa imekuwa ni ngumu sana kumtangaza hadharani mpenzi wake ni nani na vitu kama hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa kuna kitu ambacho tumegundua kwenye msiba ambao umetokea siku ya juzi wa mtoto ambaye ameuawa, na mtoto huyu sasa mama yake na huyu mtoto ndiye ambaye mpenzi na mke wa Chief Godlove. Na leo tumetambua rasmi kabisa, lakini pia tumethibitisha hili baada ya kuona video hii hapa ya Chief Godlove hapa akiwa anamnyamazisha huyu mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Jojo naona au Zainabu. Sasa moja kwa moja kuna maneno ambayo Chief alikuwa anatumia hapa, anamwambia usilie mke wangu, na anamhakikishia kabisa kwamba haki ya mtoto lazima ipatikane. Sasa baada ya muda mrefu sana Watanzania kutaka kujua kwamba mke wa huyu jamani nani, leo hii kwa mara ya kwanza kabisa tunapata kufahamu kumbe huyu ndiye mke halali kabisa wa Chief Godlove. Ijapokuwa ndoa bado haijafungwa, lakini huyu ndiye ambaye yupo katika mahusiano na Chief. Ndio maana kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa posti mbalimbali za Chief, mara nyingi sana alikuwa anaenda Dodoma kule, atakaa muda mrefu, kumbe alikuwa anakwenda kwa mke wake huyo ambaye amefiwa na mtoto siku ya Alhamisi naona iliyopita. Basi moja kwa moja tazama video zote hizi na utaona namna ambavyo Chief ameumizwa na anasema kwamba haki lazima ipatikane. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.
Please. Please. Naomba ujikaze mamangu. Haki ya mtoto itapatikana muda sio mrefu. Unanielewa? Jojo. Najua vile unavyojisikia. Najua maumivu ulionayo.
Wote tunajisikia maumivu, lakini wewe mama wa mtoto ndiye unayejisikia maumivu zaidi yetu.
Yes, yeah.
Nakuomba, naomba nipe muda mchache tufuatilie hili swala. Ukweli utabainika na wabaya watakamatwa, kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa mamangu?
Jolly bestie smiling face with hearts. For jolly best.
I say, man, we have God.